Unajua wewe ni kizazi gani? Millennials, Baby Boomers au Gen Z? Najua umesikia maneno haya kwa tafsiri mbalimbali. Millennials wakisema ni wavivu, Baby Boomers wana mali nyingi na Generation Z wanatumia muda mwingi zaidi kwenye simu kuliko familia zao. Lakini je, mitazamo inayohusishwa na vizazi hivi ina ukweli wowote ndani yake? Dr. Alexis Abramson, mtaalamu wa Generation Cohorts, vizazi vinavyotambuliwa, anasema tunagawanya vizazi kwa sababu mwaka ulipozaliwa mtu unaathiri mitazamo yake, maadili yake na tabia zake. Hivyo kila kizazi kina sifa zake za kipekee. Duniani kuna vizazi nane vinavyotambulika. Kizazi kinachojulikana kama The Greatest Generation au GI Generation ni waliozaliwa kuanzia mwaka 1901 mpaka 1927. Waliishi kipindi cha uchumi ulioyumba zaidi duniani na baadaye wakaenda kupigana katika vita kuu ya pili ya dunia. Silent Generation ni kuanzia mwaka 1926 mpaka 1945. Watoto wa kizazi hiki walifundishwa kuwa waonekane na si kusikika. Sifa zao ni nidhamu, watiifu na wenye maadili. Wanapendelea mawasiliano ya ana kwa ana badala ya kutumia teknolojia. Baby Boomers ni kuanzia mwaka 1946 mpaka 1964. Kizazi hiki wana sifa ya kujitolea, kujitegemea na wenye ushindani mkubwa, labda kutokana na wingi wa watu katika kizazi hiki. Kuna kizazi X ama Generation X kuanzia mwaka 1966 mpaka mwaka 1980, waliokulia wakati teknolojia ilikuwa haraka, lakini haikuwa rahisi kupata kama ilivyo leo. Wanaelewa dunia ya kidijitali na ile ya kawaida. Sifa zao ni wenye ubunifu, wenye mantiki, wenye ujuzi wa kutatua matatizo. Millennials ni kizazi kilichozaliwa kuanzia mwaka 1980 mpaka mwaka 1995. Hiki ndicho kizazi ambacho kimeshikiliwa sana katika vyombo vya habari. Wanaonekana wavivu kwa baadhi ya watu, wakitumia pesa zaidi kwenye mambo ya starehe kuliko katika familia zao. Lakini pia ndio kizazi cha kwanza wanatumia teknolojia kufanikisha maisha yao. Sifa zao ni kujiamini, udadisi na kuuliza maswali kwa mamlaka. Kizazi maarufu cha Gen Z, wao ni kuanzia miaka ya 1997 mpaka mwaka 2012. Sifa zao ni kujiamini kupita kiasi, watoto wa kidijitali na wenye malengo na mafanikio makubwa na ya haraka. Hiki ndicho kizazi kinachofanya maandamano mengi duniani kote. Kizazi cha Alpha, Gen A, kuanzia mwaka 2010 mpaka mwaka 2024. Hiki ni kile kinachokomaa sasa, kilichozaliwa kuanzia mwaka